Saa 11:30 tayari tumeshawasili katika uwanja wa Mohammed wa tano kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, yakiwa ni masaa 4 kabla ya mchezo wetu dhidi ya wao. Tayari mashabiki wao wameshaanza kuingia uwanjani katika uwanja huu wa Mohammed wa tano, uwanja wa kihistoria hapa nchini Morocco. Ndio uwanja ambao mnyama anakwenda kuandika historia mpya ya kwenda nusu fainali. Ni hivi uwanja huu wa Mohammed wa tano unakwenda kumpeleka mnyama nusu fainali kwa miaka mingi kupita. Bane, leo hii moto utawaka hapa.
Mungu.
Mnaenda kukutana na Wydad ambao mliweza kuwajeruhi hapa katika ardhi ya Tanzania, mliweza kuwafunga mabao 1-0. Msingi wa goli moja ni msingi mchache sana wa magoli. Unadhani leo katika uwanja wa Mohammed wa tano pale Morocco, unauona mchezo utakuwa wa aina gani?
Mchezo kiukweli utakuwa mgumu, lakini kocha akipanga vile kikosi chake cha Simba, tuna imani tunaweza tukapata ushindi. Tuna imani tukatoboa tukafika nusu fainali.
Hicho kikosi ambacho kocha atakachokipanga kile kile ama afanye maboresho kidogo?
Afanye maboresho kidogo, kwa sababu walinzi, kwa mimi kocha ningemshauri aweke walinzi watatu nyuma, alafu viungo waweke watano kati na washambuliaji waweke wawili mbele.
Kwa tafsiri ni kwamba anaenda kuzuia.
Kwa tafsiri aende kuzuia, lakini azuie kwa kushambulia. Yaani asizuie tu kama kuzuia, kuwazuia Wydad wasije, kwa sababu akitumia kama kuna la kuzuia tu tutafungwa goli nyingi. Lakini azuie, lakini yeye acheze mpira, ashambulie kwa kushtukiza, tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Kuna taarifa zinavyosemekana huenda ikawa David Beno Kakolanya akakaa pale katika milingoti mitatu. Endapo ikitokea kwa Beno Kakolanya mchezo wa leo kudaka, unadhani ni sehemu sahihi kwa Beno Kakolanya kuaminiwa hii leo?
Kwa Beno Kakolanya ni sehemu sahihi tu, ni golikipa mzuri na mwenye uwezo kwa mashindano kama haya hapa, kwa hiyo sio mbaya. Kwa Beno ni yuko vizuri tu.
Kuna wengi wamehoji baada ya kutokea hili swala, kama endapo ikitokea Beno Kakolanya kuanza, wengi wanahoji kwa nini asianze Ali Salim, kwa sababu ameshapata uzoefu mechi mbili za dabi Yanga pamoja na Wydad, huenda kawa ameshakuwa katika ubora. Watu wanahoji kwa nini asianze Salimin Ali Salimin.
Kiukweli Ali Salim bado ndio ameanza mechi ya dabi ya Simba na Yanga na ya Wydad, lakini ukija kuangalia kiharaka haraka na makosa madogo madogo ambayo hawezi kumfananisha Beno Kakolanya. Beno Kakolanya amecheza michuano mingi ya kimataifa, mingi ya ligi kuu. Kwa hiyo huyu Beno Kakolanya kwa mechi hii anastahili akae kiukweli.
Kuna baadhi ya wachambuzi hapa nchini Tanzania wameweza kumshauri kocha Robertinho Saido Ntibazonkiza leo mechi kama aiache kipindi cha kwanza, wameshauri aanzie benchi afu aingie kipindi cha pili. Kwa upande wako wewe, Saido Ntibazonkiza akianza benchi akiingia kipindi cha pili, unaona nafasi ya Saido kufanya vizuri?
Hapana, yani kocha Saido bado aendelee aanze kwenye first 11 kwa sababu Saido ana umuhimu wake kwenye mechi, kwa sababu anaweza kukaa na mpira, anaweza kukimbia na mpira. Kwa makosa aliyokuwa nayo ni madogo madogo, lakini sio kumwacha benchi Saido. Saido lazima aanze. Yuko
michezo takriban ya michezo 11 hajawahi kufungwa hata goli moja katika uwanja wake wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Unadhani kuto kufungwa kwa Wydad goli lolote lile, unadhani itakuwa ni rahisi Simba kupata matokeo hii leo?
Kikweli Simba tunaenda kutengeneza historia mpya. Huyo Wydad leo atafungwa tu. Atafungwa. Atake asitake lazima aburuzwe.
Unadhani mchezo wa leo unaenda kuamuliwa katika eneo lipi la uwanja wa mita 100 ya uwanja?
Eneo la kati na la mbele.
Unadhani hii leo nani ambaye anaenda kufanya mchezo wa Simba dhidi ya Wydad kuwa rahisi? Chama ama Jean Othos Baleke?
Hao wote wawili, Chama, Baleke, wote wako poa, watafanya vizuri mbele kule. Kiukweli.
Kwenye maoni ya kocha anachokifanya, unadhani leo iende tofauti na vile ambavyo alivyoahidi?
Itakuwa sehemu sahihi ya mashabiki kuanza kumpa lawama kocha?
Kiukweli shabiki wa kweli hawezi kumpa lawama kocha kwa sababu hii mechi kama nilivyokuambia ni mechi ngumu na tuko ugenini. Kwa hiyo Robertinho lazima atoe hamasa kwa mashabiki na wachezaji. Kwa hiyo kama itatokea lolote hatuna cha kumlaumu kiukweli.
Hebu tupe maoni yako sasa, utakuwa ni mchezo unaenda kufungwa magoli mangapi hii leo?
Leo magoli mawili tu. Na mburuza mbili, Simba anashinda 2-1.
Lakini sio mechi ya kirahisi hivyo ambavyo kama wewe unavyofikiria.
Najua sio mechi rahisi lakini najiamini. Na ndio maana kocha wetu kajiamini na sisi mashabiki tunajiamini. Tunampiga 2-1.
Ubora wa nyie kujifanya kujiamini, ubora huu unatokana na eneo gani labda?
Maeneo yote Simba tuko vizuri tu. Maeneo yote tuko vizuri.
Mko vizuri.
Mbele, kati, nyuma. Nashukuru tuko vizuri tu, sio mbaya.
Mtani wako kesho anaingia dimbani kucheza na Rivers United ambao mchezo wa awali Yanga waliweza kufunga mabao 2-0 kule nchini Nigeria. Unadhani nafasi ya Yanga kwenda nusu fainali unaiona rahisi hivyo?
Kwa shirikisho nafasi ya Yanga nayo kubwa. Kwa sababu yani ukija kuangalia mechi, yani timu za shirikisho ziko simple sana tofauti na klabu bingwa. Kwa hiyo Yanga nampa nafasi ataenda nusu finali.
Sio kusema labda udhaifu wa kikosi cha Rivers United huende ikawa imekuwa sababu ya Yanga kufanya vizuri katika mkondo wa kwanza?
Udhaifu upo, lakini unajua sasa hivi mpira hauna ugenini, hauna nyumbani. Wale River wako vizuri, lakini wako vizuri zaidi ya Yanga. Kwa hiyo kiukweli Yanga wako vizuri tofauti na River. Kwa hiyo Yanga watapata matokeo mazuri.
Mashabiki wa Yanga na viongozi kwa ujumla wa Yanga wamekuwa na imani ya kusema kwamba msimu huu wanalileta kombe la shirikisho katika ardhi ya Tanzania. Wewe kwa upande wako unadhani ni sehemu sahihi ya mashabiki na viongozi wa Yanga kujipambanua, kujisifu na kujinasibu kuleta kombe la Tanzania hapa?
Unajua Yanga kikubwa maneno mengi na ndio kinachoharibu, lakini sidhani kama ile kombe usema wao wataweza kalichukua. Robo finali washapita, nusu finali wanaweza kafika, lakini kuchukua kombe wasahau.
Lakini wanasema wao wana kikosi bora Yanga kwa msimu huu.
Sawa na kikosi bora, wanaweza kusema na kikosi bora, lakini kuchukua ubingwa sio kweli, hawezi kuchukua ubingwa. Lakini porojo tu za Yanga na viongozi wao, maneno mengi, kujiproud ndio kinachowaponza, lakini hawezi kuchukua ubingwa.
Unaiona nafasi ya Yanga kufika nusu finali?
Nusu finali anafika, lakini ubingwa achukue.
Nusu finali anafika, ila ubingwa?
Ubingwa achukue, nusu finali anafika.
Kwa nini ubingwa asichukue na ana kikosi bora?
Ana kikosi bora sawa, lakini kwa timu atakayokutana nayo kwenye finali itakuwa bora zaidi yake yeye.
Nini maoni yako kwa upande wa Yanga? Unawaambia nini?
Wasiwe na maneno mengi sana. Wasubiri dakika 90 zipite then waongee vizuri, lakini wanapenda kuongea nje ya dakika 90. Mwisho wa siku atakuja kukumbuka.
Neno moja kwa kocha Robertinho Oliveira.
Namwombea kwa Mungu tu amjalie kikosi chake apange vizuri tupate matokeo, wana Simba tufurahi.
Unaiona Simba nusu finali natoboa?
Kabisa. Hilo shaka ondoa.
Bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho.
Na bila kupepesa maneno.
Bila kupepesa maneno.
Unaiona Simba ile inaenda.
Ile nusu finali.
Na sio kuchukua kombe lakini.
Kwenye kombe tuachane nalo. Hatuwezi kuongea swala la kombe. Mimi nazungumzia swala la nusu finali.
Ila nusu finali unaiona Simba inaenda.
Naiona Simba inaenda.
Kwa kikosi hiki hiki wanachosema kwamba wazee.
Unachokizalao wewe.
Basi tunashukuru sana.
Haina shida.
Na shabiki wa Simba hapa ni kuelekea mchezo wa robo fainali mkondo wa kwanza. Simba aliweza kupata matokeo ya goli moja katika ardhi ya Tanzania, na huu ni mkondo wa pili ambao Simba anaingia dimbani kucheza na Wydad Casablanca. Miongoni mwa michezo 11 Wydad hajawahi kufungwa hata goli moja katika ardhi yake ya pale nchini Morocco. Simba hii leo anaingia pale katika uwanja wa Mohamed wa tano, anaenda kugeuza matokeo ama anaenda kuiandika historia mpya. Afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kwenye kurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba wao leo Simba wanaenda kuiandika historia mpya, kwamba wanaenda kumfunga Wydad Casablanca. Maneno ambayo aliyazungumza Ahmed Ally na kile ambacho alichokiandika, mimi ni mpekuzi.com, macho na masikio tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea dakika 90 za mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya mchezo, nani ambaye anaenda nusu fainali na nani ambaye anarudi Tanzania, na yule ambaye yuko pale pale Casablanca, basi kama akitolewa basi atakuwa ni pale pale.